Nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tushirikiane naye katika kufanya naye kazi ili iwe kazi iwe rahisi na tuweze kupata mafanikio na ushindi mkubwa.
Makonda baada ya kuteuliwa kwenye mitandao ya kijamii, stori zilikuwa kubwa sana. Anakuja kulipa kisasi, anakuja kufanya hiki kwa kile ambacho watu wengi ambao walikifanya wakati yeye yuko nje ya uongozi. Amekiri pale, yeye amekuja kufanya kazi, hajaja kulipa kisasi, amekuja kusimamia ilani na katiba ya Chama cha Mapinduzi na kuacha ugomvi wa Makonda na watu wengine. Wewe ni mmoja wa watu ambao ulidhani hiko kwamba Makonda atarudi kwa ajili ya kuja kuonyesha kwamba nimesharudi na mlokuwa mkiongea sasa kazi mtaiona?
Yaani kwenye chama chetu cha CCM, kwa sababu mimi ni mwanachama na nimeshawahi kushiriki kwenye uchaguzi tofauti tofauti. Yaani kwenye chama chetu mara nyingi kwanza tunaweka chama mbele, tunavunja uadui. Kwanza kwenye siasa hakuna uadui wa kudumu. Kwa hiyo hata sisi kwenye chama chetu tunaambiwa huwa tuvunje makundi, tushirikiane wote kwa ajili ya kuisimamia chama chetu. Kwa hiyo hilo nililitegemea, kwa sababu hata chama chetu hatuna hayo mambo ya kufuga maugomvi na nini. Kwa hiyo kama kuna ugomvi siku zote kwanza chama kwanza, mengine nyuma. Kwa hiyo hilo nilitegemea kwa Makonda kwamba atavunja vitu vyote, atatoa vifungo vyote, ameanza upya leo, ameanza safari yake upya. Kwa hiyo yale ya nyuma yote nilitegemea yatasahaulika. Kwa hiyo hilo nilitegemea kwa kweli.
Ni kweli Tanzania hakuna chama cha upinzani?
Kwa kweli kama ulivyomsikia Mheshimiwa Makonda amesema hakuna chama cha upinzani, kuna chama cha nini?
Toa taarifa.
Watoa taarifa. Asante kwa kunisaidia. Kweli, kwa kweli hakuna.
Ni kama mnakata miguu wapinzani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Kwa kweli miguu wameshakatwa. Yaani miguu wamekatwa, mikono, vichwa, kila kitu wameshakatwa, wamegaragazwa. Kwa teuzi hii ya Mama Samia kwa Makonda, kwa kweli wapinzani wajipange. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Makonda alisema kama Mbowe hana mafuta ya helikopta apewe, amemuombea kwa mama apewe. Kama hana hata watu wa huduma ya kwanza tutampa, ili tu aende kutangaza na yeye sera zake, lakini ajipange, kwa sababu CCM safari hii tumejipanga na tutashinda kwa ushindi wa kishindo.
CCM hajawahi kushinda kwa asilimia 90 kwenye uchaguzi wote, kwa maana urais, wa bunge na madiwani, isipokuwa msimu huu ambao tunaenda kumaliza walifanya hivyo chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mnaiona nafasi hiyo ya kurudi kama mlivyofanya katika msimu huu?
Ipo kubwa sana, ipo tena, ni zaidi ya ile, kwa sababu upinzani haupo. Mimi siuoni,
Lissu muone.
simuoni. Yuko wapi? Simuoni. Wewe unamuona? Mimi simuoni.
Lissu yupo kwa swala yake ya bandari.
Hayupo kwa kweli, hayupo. Yeye ni mtoa taarifa, sio mpinzani kama alivyosema mheshimiwa.
Neno lako la mwisho kwa daktari, mama yetu mlezi Samia Hassan Suluhu, Mtanzania namba moja, mpenda michezo namba moja, kila sehemu ametia mkono wake kwenye michezo. Simba na Yanga wameendelea kunufaika, wasanii pia wanaendelea kunufaika, kila mmoja wao anaendelea kunufaika. Una nini la kumwambia Daktari Samia Hassan Suluhu?
Kwa kweli mama nampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa jitihada zote anazozifanya. Mama amekuwa zaidi ya mama kwa kweli, hata tuzo ya, yani amekuwa zaidi, amekuwa kama yule tuseme, yani ni guardian angel wetu. Kwa hiyo kwa kweli mama tunampongeza, tuko naye na tunatarajia mengi kutoka kwake, na sisi tuko nyuma yake kama wana CCM, tutamsapoti kwa hali na mali.
Ama niseme asante kwa time yako.
Asante.
Tayari?